Nikabidi nitumie sasa kwa sababu ndo jamaa alikuwa ananiharakishia ili niende chap chap. Akaniambia sio mpaka usubiri hivi vitu vije, vinaweza vikachukua hata miezi miwili au mwezi. Na mimi nataka ukue haraka haraka. Uwe mwanafamilia. Kwa sababu anaitana wanafamilia, nguvu moja. Basi akaniambia jinsi utakavyo, wakanipa sasa pale wakaniambia sasa ndo tunaingia rasmi. Tumeshakaa mezani, tumezungumza, tumekubaliana, sawa unaingia rasmi. Ila kuna siku tutakutana sasa sehemu ambayo inaitwa kwa sehemu, yani sehemu ambayo ni assemble, yani kwenye majumba yao kabisa, ambako nitakasaini mkataba kila kitu. Akaniambia basi sawa. Mimi nikamwambia sawa. Pale kuna chetezo ambayo ukiweka kwenye umeme, yani kama vile kuna vitu, kuna maombi unatakiwa waombe wakuunganishe. Wakanivalisha, wakachukua pete, wakanivalisha, wakachukua mishumaa mirefu, mishumaa mirefu, mirefu kama mirefu kabisa yani, mirefu kabisa ambayo mishumaa kama mitatu hivi, mwekundu mweupe, mwekundu mweupe na mweusi. Ikawekwa kama alama ya piramidi, yani alama ya piramidi. Kakaa pale, mimi nikakaa katikati, nikavalishwa joho jeusi na lingine nikafunikwa chini nikatandikwa jekundu pale, na vitu vingine vingine vikawekwa pale. Wakaanza kuni yani kama kunikaribisha yani. Nikakaribishwa pale kweli, kila ninachokizungumza nikawa najibiwa. Niko mwenyewe, niko kwenye chumba mwenyewe, lakini kila ninachokisema nakaribishwa kwa ishara kwamba kama mimi je, mmenikubali? Mimi mtu fulani bin fulani nina shida hii hii hii, je mmenikubali? Sasa mimi mwenyewe ndo niseme ishara gani itakayotokea ili mimi kusudi nijue kama nimekubali.
Okay.
Kwa hiyo pale nikasema bwana, mimi ishara itakayotokea pale mimi nisisimke mwili. Kila kama nitajibiwa nisisimke mwili, kama sitojibiwa ni mwili wangu baki hivi hivi. Kitendo cha kusema vile tu pale pale nikaanza kusisimka. Kule wenyewe wakapata majibu. Na huyo ambaye yuko huko naye akawa tayari ameshajua kuna mtu tayari amekubalika kwenye hii familia. Nikatoka pale wakanipa pete ambayo ilikuwa na nembo nyeusi. Ile pete nikavalishwa ile, nikapewa masharti. Hii pete hii unaovalishwa hii, usije ukatumbukiza nao mkono kwenye maji. Kama unafua unanao unafanya nini, usije hii pete unaivua unaitia mfukoni then ndo unanawa. Nikakubaliana na masharti, ndio kwa hayo tu kwa kile kipindi cha awali. Nikatoka hapo nikarudi kwenye biashara zangu sasa. Ndani ya ile wiki kwa nikiwa navaa ile pete, kwa kuna maombi ambayo alinipa ambayo naomba asubuhi, mchana, asubuhi saa 7, saa 2 usiku na saa 8 usiku. Ndani ya mwezi mmoja hivi nikawa nafanya yale maombi. Nikafunguliwa na account nikawa nimefungua tayari. Baada ya kufungua pale ile account, yani mimi pesa zilikuwa sio tatizo. Pesa zilikuwa Pesa yani wale ile pete walionipa ndio nguvu ambayo inanifanya mimi na focus napata hela.
Zilikuwa zinatoka wapi sasa?
Yani mimi ninunue mzigo, yani mpaka kama pale Korogwe nilikuja nabeba vijana wote, nafungasha mizigo naenda na hawaulizi bei. Kama nikichukua pikipiki moja kutoka sehemu ya Buku namlipa shilingi 5,000. Wananipelekea mzigo pale. Nikaona yani Hiyo ni biashara ya matunda na nyanya na ndizi tu.
Mzigo biashara gani sasa unaifanya?
Nikinunua labda mikungu labda 5 kwa siku inaisha, manyanya maboksi yanaisha. Yani kwenye boksi hakupungui hela. Nikinunua labda naweza nikanunua mzigo labda wa laki, nikaja nikauza napata hata mara tatu, laki tatu. Mauzo yangu hata ningekuja na daftari hapa nikakuonyesha. Mauzo ya gengine tu yalikuwa laki 5.
Hizo zingine zilikuwa zinatoka wapi hela?
Biashara ile ile unayoifanya Inazalishia.
ndio inakuzalishia.
Mimi sinauza. Kwa hiyo ile biashara naweza nikarudi sokoni mara mbili. Kulingana na wale walinipa nguvu ambazo zitafanya mimi nionekane na nikubalike na watu kila ninakopita. Sasa kaniambia baada ya hapo akaniambia bwana wewe umekubalika, sasa jitahidi uweze kujua kuomba maombi bila kuyasoma. Mimi kweli nikajitahidi nikajua yale maombi bila kuyasoma. Tukawa tunaanza kukutana sasa kwenye haya ma grand haya nini yanaitwa? Inaitwa grand, yani hizo Grand lodge.
Launch, inaitwa launch.
Hizi kwa tunakutana kule sasa, tukawa tunafahamiana sasa hivi na hivi hivi na hivi. Tunapanga sasa mikakati. Mimi nikamwambia bado ni mdogo. Huku tukawa tunawekwa kwa makundi sasa, kundi hili linakaa hapa, hili linakaa hapa na kiongozi wake hivi na hivi, tunaelekezwa.
Ambaye sasa unatakiwa ufungue biashara, hii biashara yako unatakiwa ikue sasa, uiongeze, uibadilishe iwe kubwa zaidi. Kweli mimi nikasema ngoja mimi nifocus kwenye maduka ya vyakula, tunifocus na vipodozi. Akasema hamna shida, wewe nenda kafanye kazi. Hapo nina kama miezi mitatu. Nikaanza sasa zile pesa nikawa kama na ndani ya muda mchache tu nikawa kama na nikafungua sasa biashara ya duka la chakula na vipodozi kwa shilingi milioni 1.5. Mtaji wangu wa gengeni ulikuwa 150,000. Hapo miezi mitatu, miezi 6 bado, ni ndani ya miezi mitatu nikafungua duka la chakula. Cha kushangaza nilienda pale Manzese pale, maduka ya Manzese kununua bidhaa. Nikanunua vitu kama vya 1,500,000. Vile vitu niliuza kwa wiki moja. Niliporudi pale dukani walinipokea kama mfalme. Nikapewa gari zima la mzigo na pesa sijawalipa, nikawalipa hela tu kichache. Wakaniambia pesa nyingine nenda kauze utaleta. Msingi ukakua haraka haraka. Nikafungua duka la kwanza, nikafungua duka la pili, nikafungua duka la tatu ndani ya miezi 6. Nikiangalia kwenye akaunti pesa ambazo kila wiki nilikuwa naingiza. Kila wiki nilikuwa naingiza 600,000, 700,000 na mauzo bado yapo na pesa bado ndani zipo, mpaka nyingine naweka chini. Mpaka kuna mtandao mmoja nikitoka hapa nitakuonyesha, nitakuambia ufungue uangalie. Nilikuwa na pesa yani naweza nikazijaza hapa ambazo nilipiga picha usiku nikawa nimetupia FB, na mimi kwa sababu nilikuwa na FB yangu nilikuwa naitumia. Nitakuonyesha nikishatoka hapa.
Okay.
Kwa pale mimi nilikuwa namiliki pesa nyingi kulingana na jinsi walivyonipa nguvu zile. Pesa zilikuwa kwangu sio tatizo. Kila sehemu yote nikienda nakubalika, chochote nikitaka, yani na kwanza nakutana na marafiki. Marafiki ambao huwezi kutegemea kama anaweza kuwa rafiki yangu, lakini tunakutana tu tunazungumza, mwisho wa siku tunakuwa marafiki na ni watu wazito. Basi nikawa tunakutana kwenye maombi. Mwisho wa siku tukawa tumeingia pale nani pale posta pale. Siku moja nikafanywa kama surprise tu, nikaja nikachukuliwa na gari. Tena gari kali V8. Kaja pale rafiki yangu pale kanichukua, tukaenda kule, yeye walikuwa na kitu kama maombi. Akaniambia twende basi tukatembee, tukapate hata chakula cha jioni kule. Basi tukachukuana tukaondoka. Ndo mara yangu ya kwanza akaniambia leo utakuja kukaribishwa, kuna nani yao iko huku. Kuna lonji yao ipo huko.
Lonji yao sema.
Akaniambia wewe utapokelewa kwa mikataba. Yani mikataba, kuna mikataba ambayo unatakiwa uingie sasa, mikataba ile mikataba kama mikataba. Bado pale walinipa tu nguvu kwa sababu waliniona mimi tayari nafaa kwenye familia yao. Na uwezo mkubwa. Akaniambia basi wewe hautochukua muda mrefu. Nitakupa mikataba utaisaini. Ukiachana na hii ya mwanzo ambayo niliosaini mwanzo. Kuna vitu walivihitaji kwangu
Ambavyo ni nini?
ambavyo kama yani wale wanadili sana nafsi. Nafsi. Sasa unajua mtu akitaka kuchukua nafsi yako inakuwaje? Anaweza akachukua vitu muhimu kwenye mwili wako kama nywele, kucha na damu. Vile vinachanganywa sehemu moja. Wanajua jinsi wao wanaenda kutengeneza. Popote unapoenda, chochote unachokifanya, wao taarifa wanazipata. Chochote utakachokifanya na chochote utakachokuambia usifanye, ukikifanya asubuhi tu majibu unayapata. Kwa sababu lazima asubuhi ufike utoe taarifa kwamba jana mauzo yalikuwa vipi, biashara ilienda vipi, nini kinaendelea. Yaani ni kazi fulani kama utumwa, lakini ni kazi ambayo inakuingizia pesa nyingi. Sababu kama Mashatu ananiambia wewe sasa hivi focus kwenye pesa, usifocus kwa wanawake, wala usidili na mwanamke yoyote. Dili na pesa tu. Tutakwambia wenyewe wakati wa kuanza kudili na wanawake. Nikamwambia sasa kwa sababu mimi na shida.
Ulikuwa hujaoa muda huo?
Sijaoa, nilikuwa sina mke wala mtoto.
Au kuambia masuala ya kafara na nini? Labda kutoa mtu.
Masuala ya kafara hawakuniambia, waliniambia hiyo ni mbuzi tu. Na kweli nilitoa kama kondoo wawili, toa mbuzi, tukaenda tukachinja, kweli watu wakala. Na hiyo aliniambia nenda nyumbani ukachinje. Na kweli nikaondoka nyumbani nikaenda kuchinja, nilipochinja tu nikageuka. Kuchinja nikageuka nikaja huku sasa ndo tukawa sasa tayari na hela nyingi, nikanunua kiwanja, nikajenga nyumba ya kifahari Msumi.
Wapi huko? Msumi.
Mbezi Msumi.
Nyumba kubwa tu, ghorofa au?
Nyumba kubwa ambayo inaweza ikakosti, yani ukipiga gharama za chini sana inaweza ikafika kwenye milioni kwenye 55 inafika, na bado haijaisha kwa muda huo.
Kwa muda huo sasa. Okay.
Bado ilikuwa bado haijaisha kwa sababu nilitengeneza nyumba moja kali sana. Nikatoka hapo Nilivyotoka hapo kwenye hiyo nyumba, baada ya kujenga hiyo nyumba, bado sijafika kuhamia wala kuingia mule. Tukawa sasa tumekutana, kuna hoteli moja tulikutana, hoteli moja kubwa tu. Tukakutana hapo watu wengi tu na wasanii na nini na nini.
Na wasanii nao wapo.
Wasanii kibao wapo.
Kweli?
Hey, sasa kipindi hicho kuna mmoja mamake kafariki. Alimtoa mama yake. Mimi sikuwa sijui kama kuna mambo ya KAFARA. Ndio hapo KAFARA ndipo kujulia kwamba kuna KAFARA zinatolewa. Sasa wakati wako pale tukawa tunapiga story. Akasema mbona huyu tayari amemtoa mamake ameshatolewa, alafu mimi mbona bado mambo hayaendi vizuri.